Kuna msemo unasema ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Huo msemo unaufahamu vizuri, lakini pia huenda ukawa umesikia watu wakipata mapenzi na kufunga ndoa, yani pingu za maisha kwa njia zisizo za kawaida. Lakini mtu anaweza kwenda umbali gani? Yani mtu anaweza kufanya kitu gani ambacho kikakushangaza zaidi? Hey, umefunga ndoa na kitu hiki jamani, hivi kweli inawezekana? Hapana, hatuzungumzii kuhusu harusi za kifahari katika maeneo ya kigeni kama maeneo fulani ya kifalme hivi. Hebu fikiria mtu kaanguka kwenye upendo na mamba na wakaamua kufunga ndoa. Hivi ndoa inakuwa wamependana au mmoja kampenda sana mwenzake? Ambapo binadamu ndo anakuwa kampenda sana mwenzake. Ndio, inawezekana kuonekana kuwa isiyoaminika, yani hadithi fulani ya kutunga, lakini ni hadithi ya kweli katika tukio lisilo la kawaida kabisa kutoka Amerika ya Kati. Meya kutoka Mexico amebadilishana kiapo na mamba. Yes, wamefunga ndoa na mamba. Hii sio ya kawaida. Habari hii inazidisha shauku ya kutaka kuijua baada ya mtu huyu kuamua kufunga ndoa na mamba. Katika maonyesho ya kustaajabisha ya mila na umoja wa kitamaduni, huyu meya anaitwa Victor Hugo Sosa. Huyu ni meya wa San Pedro Huamelula, mji ulioko ndani ya eneo la Tehuantepec huko nchini Mexico. Ameshiriki katika sherehe ya ajabu ya harusi yake na mamba. Katika tukio hili la kusisimua, Sosa alianza muunganiko mtakatifu huu na huyo mamba wa kike ambaye alimpatia jina la Alicia Adriana. Iashiria ibada ya mababu. Yani alifanya ibada fulani ya kitamaduni, sijui unaelewa. Katika shangwe ambazo zilienenda na dance moves. Nikisema dance moves, yani wanakijiji walikuwa wanacheza cheza pale kuonyesha kwamba wamefurahi ile sherehe. Sasa huyu meya alisema kwamba tunapendana sana na huyu mkewe. Sasa huyo mkewe ambaye ni mamba. Huyu meya kidogo imeshangaza wengi, lakini pia watu ambao walikuwepo pale wakati anasema tunapendana na nini walipiga makofi na kucheza kweli kweli, ambapo Meya Sosa, huyu anaitwa Meya Victor Hugo Sosa, alimchukua mamba huyo ambaye nimekwambia anaitwa Alicia Adriana kama mchumba wake katika hizi sherehe za kitamaduni. Lakini pia si mara ya kwanza kwa Meya Sosa kumuoa mamba. Mara ya kwanza ilikuwa ni mwaka jana, alioa mamba mwenye umri wa miaka 7 katika tambiko sawa sawa na hili hapa ambalo amelifanya mwaka huu, na video zake zilisambaa sana mtandaoni. So bado nimebaki kwenye hiyo sehemu ya kujiuliza kwamba inakuwaje? Mwenyewe anasema tunafurahi kuunganishwa kwa tamaduni mbili. Wananchi wameridhika, lakini pia sisi wenyewe tumeridhika, alisema meya huyo ambaye yana enjoy kuwa kwenye penzi na huyo mamba. That's it. Wewe imekushangaza kwa namna gani? Lakini pia kuna ndoa nyingine ya ajabu ambayo umewahi kukutana nayo kama story? Drop your comment there, niambie ni ndoa gani. Lakini mwenzako Meya Victor Hugo Sosa amemuoa mamba na anasema wanafurahi kweli kweli kuwa pamoja. Drop your comment there. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Bye bye.